Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Niko hapa pamoja na wataalamu wenzangu kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Uongozi wa Wizara ya Ardhi ulitoa maelekezo ya kuwa na kliniki za ardhi, kuwafuata wananchi walipo na kuwapa huduma kwa urahisi, huduma zetu zote zinazohusiana na masuala ya ardhi. Awamu hii tuko hapa Manispaa ya Ilemela kwenye viwanja vya ofisi. Tuko wataalamu wote wa mkoa wa Mwanza, lakini pia wataalamu wenzetu wa Manispaa ya Ilemela. Tunatoa huduma zote zinazohusiana na sekta ya ardhi. Tumeanza leo tarehe 11 mwezi wa kwanza na tunatarajia kumaliza tarehe 19 mwezi wa kwanza, Ijumaa wiki ijayo. Na safari hii tulipokea maelekezo ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwamba tunapokuwa na hizi kliniki za ardhi tuhakikishe tunakuwa na siku za mapumziko au weekend, tunahudumia wananchi wale ambao wanakuwa makazini. Awamu hii tutakuwepo hapa pia kesho siku ya Mapinduzi, lakini tutakuwepo pia Jumamosi kwa ajili ya kuhudumia wale wananchi ambao wanakuwa makazini siku za kazi hawawezi kufika kwenye ofisi zetu, tutakuwepo hapa kuwahudumia. Tunaendelea na kutoa elimu kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na sekta ya ardhi, lakini pia tunatatua migogoro, tunapokea malalamiko mbalimbali yanayohusiana na sekta ya ardhi, na kikubwa sana tunatoa hati. Tunatamani asiwepo mwananchi yoyote wa mkoa wa Mwanza ambaye ana changamoto ya kupata hati.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa wilaya Ilemela mkoani Mwanza waliojitokeza katika zoezi hilo wamepongeza zoezi hilo lililojitokeza kwa wilaya hiyo.
Nimefika hapa ofisi ya ardhi kwa ajili ya kufuatilia hati yangu ya kiwanja ambayo iko katika eneo la Bujimire, kata ya Nyamhongolo. Kwa kweli nimekuwa nikifuatilia hati hiyo kwa muda mrefu. Nimeisaini toka mwaka jana mwezi wa pili, lakini tatizo lililofanya nisichukue hati mpaka hii leo ni ukosefu wa makava ya kufungia ile hati. Lakini leo kuna kliniki ya ardhi hapa ambayo imekuja kwa ajili ya kufanya uwepesi wa watu kupata huduma. Ni jambo zuri sana. Nimeshukuru, nimeona ni jambo zuri na mimi nimefika, hati yangu nimeiona imekushapata cover. Ni process chache tu zilizobaki na nimeahidiwa juma lijalo itakuwa tayari nikuja kuchukua hati peke yake. Maoni yangu nilikuwa na shauri, leo hii kliniki hii iko Mwanza, lakini Tanzania ni kubwa. Sehemu zingine haipo. Ina maana huduma zitakuwa zimelala iwapo huduma zitasubiri mpaka kliniki hii ifike ndio huduma zipatikane kwa wepesi.
Kuja hapa ofisi ya ardhi kutoa malalamiko kidogo, na kwa sababu kuna dawati la kutatua kero zinazohusu ardhi. Zoezi limeenda vizuri na mimi nimehudumiwa kama mwananchi, kwa kweli nimeridhika. Dawati kama hili lisogee kidogo kwenye maeneo husika kama kwenye mitaa, ndio kuna walengwa zaidi, na kutokana na hali jinsi ilivyo, wengine wanashindwa kufika hapa kwa sababu ya fedha na aidha taarifa hawajui, hawana. Kwa hiyo ikisogezwa kidogo huduma kwenye mitaani huko kidogo itakuwa na ufanisi zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.